Mtazamaji ambaye umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara kupitia chaneli yangu hii ya Manyanya Zakaria, bado niko na wewe katika kuleta habari mbalimbali ambazo zinahusiana masuala ya kiungu zaidi. Napenda tu nikwambie kwamba ni vizuri zaidi ukasubscribe channel yangu ya YouTube ili usiweze kupitwa na simulizi au mahojiano au story yote au habari yote ya Injili ambayo ni muhimu ukaisikia kwa wakati huu. Sasa siku ya leo bana, bado niko na mwendelezo wa Zumaridi, Mfalme Zumaridi ambaye huduma yake imekuwa gumzo kwelikweli katika miaka ya hivi karibuni na matukio mengi sana ambayo katika namna ambavyo sasa yeye, kwa maana namna ambavyo huduma yake amekuwa akifanya. Sasa siku ya leo kupitia channel yangu hii ya YouTube, leo nitakuletea habari nyingine ambayo inamhusu Zumaridi, ili tujue namna gani ambavyo alizaliwa. Hii ni kwa mujibu wa mamake mzazi Christina Metusela. Christina Metusela atatuletea habari hii, ataeleza namna ambavyo Mfalme Zumaridi, kwa maana Diana Bundala, kabla hajawa Mfalme Zumaridi, kwanza mimba yake ilikataliwa na babake, lakini pia alijaribu kutoa mimba zaidi ya mara tatu ikashindikana. Sasa kupitia story hii utamsikia mama mzazi wa Christina Metusela ambaye aliyemzaa Mfalme Zumaridi, Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi, na alikuwa anaongea maneno gani kabla hajawa mkubwa? Alikuwa anasema mimi ndio mkombozi. Ama kweli kwa mujibu wa maelezo ya mamake mzazi anaona kwamba amekomboa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wanafahamiana na Mfalme Zumaridi. Sasa tukamsikia mamake mzazi akieleza mwenyewe, Christina Metusela.
Nami sina budi ya kumshukuru sana Mfalme Zumaridi, japo ni mwanangu, lakini Zumaridi sio mwanangu. Mwanangu ni Diana. Kwa hiyo namshukuru na kupiga magoti na kusujudu mbele zake kwa sababu kuu amenitoa katika majaribu ya shetani na kuniweka katika njia salama ya kufika katika ufalme. Amina, amina. Amina. Basi pamoja na shukurani zangu nataka kutoa historia fupi ya kuzaliwa kwake, maana mimi ndio mzazi wake. Nilipobeba ujauzito wake huyu binti ni mfalme, samahani baba. Nilipopata ujauzito wake, baba yake alinitenga, akaniacha kabisa. Yaani ujauzito hata sijaujua sawa sawa, akanitenga mzee Edward. Nikawa mtu wa kuhangaika, kushughulika mimi mwenyewe niwalishe wote hawa. Wote hao mnaowaona hawa na wengine ambao hawajasimama. Kwa hiyo sina budi kuitoa hiyo historia ili mtambue kwamba huyu hajazuka, bali ni mapenzi ya Mungu kuwepo katika kazi nzito kama hii. Kwa maana katika ujauzito wake nilikuwa nikienda hospitali kupima, waganga walikuwa wanashindwa kuelewa kuna nini ndani ya tumbo langu. Walikuwa wanakuja wakipima, hawa wanatoka, wanajiita, wanakuja, wanatoka. Yani mpaka nikasema kwamba hivi mimi nimekuwa wa kujifunziwa. Yani tumbo langu hili ni la kujifunzia, kila mtu anakuja ananishika, lakini hawasemi ni nini. Baadaye walipoona mida imeenda na wajaona utofauti kabisa wa kubadilika, waliamua mmoja wao kuniambia kwamba tunashindwa kuelewa kitu ulichokibeba, kwa sababu tunaona ndani ya tumbo lako kuna mapigo ya mtoto mmoja, tunaona kiwiliwili cha mtu mmoja, tunaona vichwa viwili na mapigo ya mtoto mmoja. Changanyikiwa, umebeba kiumbe gani ndani ya tumbo lako? Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Apewe sifa mfalme.
Amen.
Kwa njia ile nimekaa hivyo mpaka wakabidi kwamba waniweke wanilaze kabla hata ya uchungu, ili wakitoa hicho kiumbe ambacho kimetatanisha. Wakanilaza kabla ya uchungu, nikalazwa odini kabla ya uchungu. Lakini katika taratibu zao ambazo wanapangaga zamu za kuzalisha, wote waligoma kunitolea huyo mtoto tumboni. Wakagoma wote, hata mwenye zamu akagoma. Lakini mimi niko mzima kabisa, hata sioni hata uchungu, yani niko nomo kabisa. Kwa hiyo sasa wakagoma kunitolea mtoto, lakini wameniandikia wao wenyewe. Baadaye sasa mmoja wao, daktari mmoja wa mzungu, Yeye akasema kwamba liwalo na liwe, mimi sasa ninajitoa mhanga nimponyeshe hata mmoja, hata nimponyeshe tu huyu mama. Kwa hiyo litakalo kuwepo na liwepo, kwa sababu waliogopa wote. Kilichomo ndani ya tumbo langu kilikuwa hakijulikani. Tumbo kubwa, mtoto ana mapigo ya mtu mmoja, halafu vichwa viwili, halafu mapigo ya mtu mmoja. Sasa walichanganyikiwa sana. Kwa hiyo sasa yule mzungu akajitoa muhanga ili kumtoa huyo mtoto, kunikomboa mimi. Walijua kwamba sina mtu, walijua kwamba nali kiumbe la kutupa. Amina, amina.
Amen.
Haya ndio maajabu ya kwanza katika mimba ya mfalme. Baba yake alinitenga kuanzia mimba bado changa, akanikataa. Yaani alinikataa mpaka kuja kujifungua, hana habari na mimi. Amina, haleluya.
Amen.
Alikuwa hata nilipojifungua huyo mtoto hakumpenda wala hakumhesabu kama mwanaye, kama vile alivyoikataa mimba mpaka na mtoto akamkataa. Yule mzungu alimzalisha, akakatoka katoto kamoja kadogo. Amina, haleluya.
Amen.
Kalikuwa kadogo sana mfalme, ka hivi tu, lakini tumbo lilikuwa hilo.
Amina watumishi.
Amen.
Mbona kuepesha? Sema unyooke. Ulivyoshika ujauzito utakufanyaje?
Amina, haleluya. Wakati wa ujauzito, baada ya huyu baba kunitenga na kunifanya kwamba mimi sistahili mbele zake na kutokunitunza, niliamua nitoe hiyo mimba. Najua wakina mama mnaotoa mimba. Amina. Wakina mama mnaotoa mimba si mpo? Nilichokonolewa, kuchokonolewa huko, lakini haikuwezekana kwa mara ya kwanza. Lakini sikukata tamaa, nikachokonolewa tena kwa mara ya pili. Amina, haleluya. Na penyewe haikuwezekana, nikaenda tena ya tatu, na penyewe haikuwezekana. Basi pale marafiki zangu, kulikuwa na rafiki wangu mmoja anaitwa Rebeka, yeye akaniambia usitoe hiyo mimba, hiyo mimba hujui ulichokibeba, utakufa, utakufa kama imekataa itakuua. Kwa hiyo mwache, alafu utazaa mtoto wa kike, utamwita jina lake Rebeka. Amina. Ndio njia niliyoifanya, nilitoa, nitaka kutoa kabisa. Lakini Mungu Baba, kwa sababu alikuwa anajua kwamba ameweka kitu chake, hakukubali, alikataa kata, hiyo mimba haikutoka mpaka mara tatu. Kitendo ambacho hata walionifanyia walishangaa, maana hawajaweza kushindwa kutoa mimba ya aina yoyote ile. Kwa hiyo Mungu akanijalia nikaitunza hiyo mimba kwa shida na taabu mpaka ujauzito ukafika kujifungua. Amina. Amina.
Amen.
Amina. Kwa hiyo sasa historia yangu ni hiyo. Ila sasa historia ya ulezi sasa ya kumlea huyu mfalme alikuwa anatisha sana wakati wa utoto wake. Ukimpiga bado mdogo, anasema kwamba nipige tu, mimi ndio mkombozi wako. Ukitaka kumpiga amekosea, anasema, analia, anasema mimi ndio mkombozi wako mama, hakuna atakaye kukomboa, ni mimi. Kwa kweli amenikomboa na amekomboa wenzake hawa, maana na wao walikuwa wakimpiga mateke paka anaangukia kule, lakini wote walimpiga. Huyu alimpiga paka akazimia, huyo hapa paka akazimia akamkimbia. Lakini kwa sababu ilikuwa sio wa kufa, hakufa, alizinduka. Huyu naye alimpiga barabarani. Amina, amina.
Amen.
Lakini Mungu kwa kuwa amepanga, haikuwezekana hata yeye kutuchukia. Tunamshukuru sana kwa sababu hajatuchukia. Baba yake alimtenga, alikuwa hawezi kumpa hata hela, alikuwa Anajitahidi yeye mwenyewe. Alipokuwa amefikia darasa la 4 akaanza kuwa anauza tukeki, anauza tukaranga, anauza tumiwa, anafanya vitu vidogo vidogo kwa habari ya kujitunza, habari ya kwenda shule. Amejinunulia vinguo vya shule mwenyewe, amejinunulia maviatu mwenyewe, yani kwa kila kitu alijitunza. Na tena kabla hata hajafika darasa la 7, hata mimi nilianza kumtegemea kwa sababu ya uto tukaranga na tunani nani, tukawa sasa tunakula kwa mkono wake. Amina, amina.
Makofi kwa vigelegele.
Na pia alikuwa anapenda watu sana, alikuwa anawapenda watu sana. Wengine hawa hapo waliokuja walikuwa wanakuja kulala nyumbani kwangu pale, anawaleta anawakusanya, yaani wanajipanga msururu, wanalala chini papasi kwa wingi, yaani chini hamna chochote, lakini wanajipanga, wameacha magodoro makwao. Kwa hiyo huyu, neema hii siyo ya kuzuka. Ukifuatilia kila alichokuwa akifanya akiwa mdogo, vyote ni vya ajabu, tena ni vya ajabu sana, maana mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya nikiona yote yametimia. Baadaye tena aliniambia kwamba mimi nitakulea na nitatengeneza nyumba niwalete wote Mwanza ili niwalee, na nataka nikae na watu wengi sana. Kwa kweli huyu sio wa kawaida. Na yani wakati alikuwa hata hana hata shilingi, alikuwa hana mbele wala nyuma, akitamka tu kitu kwamba nitawalea, nitajenga nyumba kubwa, nitakusanya familia yangu yote tukae pamoja. Hana chochote. Mimi namshangaa, naanza kumfanyia hata hivi, unasemaje? Nasema umechanganyikiwa wewe. Lakini leo unaona tunavyoshaini, unaona tunavyoshaini ni kwa ajili ya matamko aliyokuwa akiyatamka angali mdogo, hana chochote. Kwa hiyo yametimia. Kwa kutimia hili ambalo nalizungumza mahali hapa ni mengi sana, niachie na wengine, maana ni mengi mno, hayana kipimo, kwa sababu ni mengi aliyokuwa akiyafanya. Anakwenda kutafuta mavyuma chakavu.
Nakumbuka, subiri. Nakumbuka mama yangu mimi pia nakuja hapa Mwanza kufanya kuanza huduma. Nilikuwa sina hata nguo za kuvaa. Nilikuwa sina hata nguo. Nilikuwa na nguo hizi. Shahidi, hebu shahidi simameni hapa. Nikatoka nyumbani Maganzo, eti Maganzo hapa Mwanza. Nikaenda nyumbani Shinyanga, nikamwambia huyu mama, naomba basi nguo nivae. Sina nguo na ubiri, sina kitu, sina nguo. Nguo zimepauka. Naomba nguo zako nivae. Amina. Sasa na yeye ametunza tu nguo. Sasa kama sasa nikupe nguo uvae mwanangu, na mimi ndio utoto tuwili tu. Naomba mama hizo hizo. Mimi utavaa nguo nitakununulia. Utavaa nguo mpaka utaziacha, mpaka utaziangalia.
Ni kweli kabisa.
Leo unavaa uvai.
Paka na hapa ndani nina manguo ambayo siyashona, yani nina marundo ya nguo. Amina, amina. Na sio mimi tu, paka watoto wangu hao wa kiume anatulea kwa tamko.
Alitamka hata hao alikuwa akinipiga, nasema mimi ndiyo mkombozi wenu. Nikiwa darasa la 4, mtoto mdogo, mimi ndiyo msaada wenu, nyie nipigeni. Piga. Lakini kumbe ilikuwa ni shetani anaingia ndani ya hawa ili nipigwe nife, ili Mungu akose mwili. Lakini sikufa. Kwa mama yangu umbo sikufa, na kwenu mnaoniwinda sifi. Endelea mama.
Kwa hiyo sasa, watumishi wa Mungu, ninachotaka kukwambia uliyeketi mahali hapa, tuna Mungu wa kweli ambaye hababaishi. Akikutamkia we shika tu, kwa sababu anayoyatamka anatamka Mungu ndani yake. Kwa hiyo kila tamko analotamka shika tu, lazima litimie. Na sio mimi tu niliyotendewa, wote unaoona mahali hapa wametendewa. Amina.
Makofi na vigelegele.
Basi sina budi kurudisha shukurani kwa baba yangu kwa jinsi alivyoniweza kunilea. Ananilea, amenitoa kwenye mateso makubwa ya kulima mashamba ya watu nipate kula, lakini leo nimekuwa mkubwa ambaye naheshimiwa kwa kuheshimishwa na yeye. Kwa hiyo lazima niweze kushuka chini ya miguu yake ili azidi kuniendeleza, kunipeleka mpaka paradiso.
Bila shaka umemsikia mama mzazi akieleza namna ambavyo aliweza kuzaliwa Zumaridi. Alijaribu kutoa mimba mara tatu ikashindikana, na lakini pia kuna wakati kaka zake walimpiga lengo tu aweze kuharibu, kwa mujibu maelezo ya mamake mzazi. Kwa hiyo hata pia anamtukuza, umemsikia. Kama umefuatilia hujasikia akitaja Yesu katika huduma ya Zumaridi, huwezi kusikia akimtaja Yesu. Kupitia chaneli ya Manyanya Zakaria utamsikia hata mamake mzazi namna ambavyo anaeleza, ye pia hamtaji Yesu, bali atukuzwe mfalme Zumaridi, na utatu uliopo mkubwa sana. Kumbuka bado anashikiliwa na jeshi la polisi, kwa maana yuko lumande, na tarehe 17 mwezi wa 3 kesi yake itasomwa tena mahakamani katika mahakama ya jiji la Mwanza. Niliyekuletea habari hii ya Injili naitwa Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana YouTube kwa jina la Manyanya Zakaria.